Ni kusalimu rafiki yangu, maandiko anasema kwamba wamtafutao Mungu watapata nguvu mpya, ufahamu mpya. Lakini pia kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, bali wajinga na wapumbavu hupuuza jambo hilo. Leo tuna topiki nasema Wakristo wengi wameangamizwa wakihisi watumishi wanawapigania vita vyao vya kiroho. Huo ni uongo, ni utapeli na ni kitu ambacho kitakutesa sana kiroho na itakuwa ni ngumu sana kumjua Mungu, kwa sababu utatoka, utaenda vita itakupiga, atakufanya kama kitega uchumi kwenye maisha yako. Usiposimama ukajua mbinu za vita na ni vita gani ulionayo, hauwezi ukashinda kiroho. Utakuwa mtumwa wa wanadamu. Na maandiko yanasema Yeremia 17:5, watu wangu walioniacha mimi wakaanza kuamini wanadamu au vitu, ina maana ni watu watakaoangamia. Maandiko yanasema ili mtu anakuambia kwamba ole wake mtu yule anayemtegemea mwanadamu na kumfanya kama kinga yake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Atakuwa kama fukara nyikani ambaye hajui mema yatakapotokea. Watumishi tunawekwa kwa ajili ya kukupa mwelekeo, kwa ajili ya kukufungua ili sasa wewe utembee vizuri na Kristo. Ndio maana Yesu mwenyewe alipokuja yule mzinzi akamwambiaje, umesamehewa dhambi, lakini nenda usitende dhambi tena, maana mabaya mengi yatakukuta. Lakini pia yule aliyekuwa mlemavu na mgonjwa wa miaka 38, Yesu alipomfungua akamwambia nenda, lakini usitende dhambi tena, maana mabaya mengi yatakuja kukuta. Lakini pia Yesu mwenyewe akaweka wazi akasemaje, pepo linapomtoka mtu, ina maana linapita sehemu isiyokuwa na maji, na likishapita pale linarudi kuchungulia kwa yule mtu. Akikuta hajafunga milango iko wazi, lile pepo litaalika mapepo mengine mengi, litakuja livamie, na hali ya pili ya mtu yule itakuwa mbaya kuliko hali ya kwanza. Ndio maana wengi tunatoka makanisa, tunawekewa mikono, tunafunguliwa kweli, tunaona tunafunguliwa, kuna nguvu fulani inaachiliwa, lakini baada ya hapo majanga yanakuja kuwa mengi zaidi, kwa sababu Mungu ametupa neema watumishi kukufungua, kukuombea, kukufufua, lakini kutengeneza maisha yako ili yawe salama ni kazi yako na Mungu. Ni lazima utembee vizuri na Roho Mtakatifu, ni lazima utembee vizuri sana na Mungu, lazima utembee vizuri sana na Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo yuko ndani yako kupitia Roho Mtakatifu, ambayo huyo huyo Roho Mtakatifu lazima usimhuzunishe, usimkasirishe, ili aachilie ulinzi, kwa sababu anapokuwa ndani yako, ina maana ni mfalme mwenye jeshi, ina maana jeshi litakulinda kwa sababu yuko Roho Mtakatifu. Lakini ukishamhuzunisha Roho Mtakatifu, ina maana hauna ulinzi wa kiroho. Ndio maana wachawi, waganga, washirikina, watu wa giza, hasara, mikosi, balaa vinakuandama hata kama upo kwenye kanisa ambalo unahisi lina nguvu. Unapokuwa kanisani ukasikiliza kaneno kanaweza kukupa haweni, lakini baada ya hapo unaangamia. Ndio maana lazima ujifunze kupigana vita ya kiroho. Lazima ujifunze kusoma neno na kulielewa. Lazima ujifunze kujua vita ya kiroho ni vita gani na adui ananipiga kwa kutumia nini. Adui hawezi akakushindia mtu rohoni. Ni mpaka mtu Mungu amemtuma labda kukuombea au kukukomboa, lakini ulinzi wote unatoka kwa Mungu. Mtumishi anaweza kukuombea ulinzi, lakini kama maisha yako hayako vizuri na Mungu, ina maana hata maombi ni chukizo. Yaani kwamba maombi ya mwenye dhambi, sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo. Na ukisoma kitabu cha Isaya 59:1-2, anakuambia watu wangu, ina maana kama wanaona siwasikii wala siwaangalii, ni kwa sababu dhambi na maasi yao yamewafanya wafarakane nami. Lakini ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, maandiko yanasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wanapojinyenyekeza. Kwa hiyo wewe unapojinyenyekeza, ukatii, ukaomba na kutafuta uso wa Mungu, ndipo Mungu atasikiliza kutoka mbinguni, atasamehe dhambi zako na kuponya nchi yako. Si kusema watumishi si wazuri. Ukiangalia Musa alitumika na nguvu ya Mungu kuwatoa wana wa Israeli, lakini alipokwisha watoa, walipokosea njia ya Mungu, baadaye walikuja wakapelekwa Misri, wakakaa huko kwa miaka 70.
Walipelekwa Babeli na mfalme Nebukadreza. Kwa sababu gani? Wamemwasi Mungu. Na wale wale ambao walikuwa wametolewa na Musa kutoka kwenye utumwa, walipokuwa wanakosea, ina maana Mungu anawapiga. Na wewe kwenye maisha yako hakuna anayeweza kukulinda kiroho. Ukitenda dhambi unaangamia. Mwili wako ndo adui yako, mawazo yako ndo adui yako, maamuzi yako ndo adui yako, hofu yako ndo adui yako, matendo yako ndo adui yako. Hakuna anayeweza kukutetea, maana mwisho wa mwisho kila mwanadamu atahukumiwa kulingana na maneno na mawazo yake. Kumbuka maandiko yanasema kimtokacho mtu kinamtia unajisi. Kwa hiyo bila kujali umeombewa vipi, lakini kama una mawazo mabaya, una hisia mbaya, husamehi waliokosea, bado utaangamia. Nataka utoe notion hiyo ya kuwa unazunguka kwenye madhabahu na madhabahu, wewe ukiwa unatafuta ulinzi wa Mungu. Ulinzi ni wewe kutengeneza uhusiano na Mungu. Unatakiwa kwenye madhabahu ya Bwana, nenda kutafuta fundisho ambalo linakufundisha kumjua Mungu zaidi na kutembea naye. Utafute fundisho ambalo linakuonya kuacha dhambi na kuacha uovu ili Mungu aonekane kwenye maisha yako. Siku moja Timothy alitumwa na Paulo ambaye alikuwa ni baba yake wa kiroho, akaenda akamwambia hivi kwamba usiache kuzidi kuchochea karama yako kwa kuja nikakuwekea mikono. Kwa hiyo ni karama ni ya Timothy, lakini anaweza kuichochea kwa kwenda kuombewa. Anapokuombea mtumishi, ina maana anakusaidia labda kukutoa kwenye vifungo fulani. Sasa wewe ni kazi yako kuzidi kukaa katika misingi inayompendeza Mungu ili usije ukaharibika. Hapa Paulo mwenyewe anamwambia Timotheo, anamwambia hivi kwamba ukisoma Timotheo wa pili 3:16 anamwambia kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Kwa hiyo unaona fundisho la Mungu ina maana linawaongoza watu, linawaondoa kwenye makosa, lakini pia linawaadibisha watu, lakini pia linawafundisha watu kumjua Mungu na kuzijua sheria ya Mungu. Unachohitaji hapa duniani ni kujua sheria ya Bwana. Ukishajua sheria ya Bwana, ina maana hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna mshirikina atakayeweza kukuweza. Kwa nini nasema hivyo? Soma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Anakuambia yule atendaye dhambi, ina maana shetani atammaliza, lakini asiyetenda dhambi hamgusi. Lakini pia neno la Mungu linasemaje? Linasema hivi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, yule asiyetenda dhambi ndiye wa Kristo. Lakini pia maandiko yanasemaje? Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17 anakuambia dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini yule anayefanya mapenzi ya Mungu tu ndiye atakayedumu. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Ni kushika neno la Kristo. Kushika neno la Kristo ni kutembea katika pendo lake. Pendo limemiliki Mungu, maana Mungu ni pendo na Mungu ni neno. Neno la Kristo ni neno unalolisikia kwenye Biblia, au lile ambalo unaweza kutolewa unabii kama ni nabii wa kweli, au lile ambalo unaweza wewe uombe usikie Roho ameshuka, au kulingana na mawazo, maono, hisia, maono, mawazo, au muda mwingine Mungu anaweza kuongea kupitia ishara, au muda mwingine Mungu anaweza kuongea kupitia ndoto. Hizo sauti zizingatie, kwa sababu kwa kila neno la Mungu aidha lipo kwenye mfumo wa rogo au rema. Rogo ni maandishi, rema ni ile sauti kutoka kwenye yale maandishi ambalo Mungu anaweza kukwambia moja kwa moja. Unapozidi kuelewa mambo ya kiroho, vita ya kiroho, hautohangaika hapa duniani. Kumbuka vita yetu si juu ya damu na nyama. Watu wengi tupo kimwili kwa watumishi tukihisi, oh, sasa watanilinda nikiwa kwenye madhabahu fulani mimi, na watumishi wengi wanatangaza hayo. Huo wote ni uongo. Anayelinda wanadamu ni Mungu tu aliye hai. Unahitaji umjue zaidi, umwamini zaidi, utembee naye zaidi. Sisemi usiende makanisani, hapana, nenda, lakini kanisani yale mafundisho hayatoshi. Kutembea na Mungu sio tu mafundisho unayopata kanisani. Unahitaji upate muda wa kukaa na Mungu kupitia neno lake, kupitia maombi, maombi ya kusimamia neno, maombi ya kunena kwa lugha, ili Roho Mtakatifu akuongoze ili upate kujua zaidi.
Maandiko anasema ukisoma kitabu cha Yeremia 33:3, Mungu mwenyewe anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu. Amesema yeye atakuonesha, sio mtumishi atakuonesha. Lakini pia maandiko yanasemaje? Omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Akasema hakuna mtu anayeweza kuomba samaki mwana akampa nini? Akampa nyoka. Au akaomba mkate akapewa jiwe, au yai akapewa nge. Amesema kama sisi binadamu tunaweza kuwapa watoto wetu vilivyo vyema, je, baba yetu hatozidi kutupa mema na kutupa Roho Mtakatifu? Turudi kwenye neno, turudi kwenye misingi, tuache kudanganywa, maana tupo kwenye ulimwengu ambao wengi tumefungwa ufahamu kwa sababu tunataka kutafuniwa, tunataka uzembe, tunataka tukae kwenye mazingira ambayo majukumu yale ambayo Mungu ametupa tuyafanye, hatutaki kuyafanya. Yesu mwenyewe akiwa na wanafunzi wakina Petro aliingiwa shetani, akamkemea shetani ndani ya Petro, na yupo na Yesu. Yupo ameenda kuomba, Petro akaanza kusinzia sinzia, akamwambia amka wewe uombe, usije ukaingia kwenye majaribu. Lakini pia Yesu mwenyewe akatuambia kwenye kitabu cha Luka 18:1 kwamba ombeni bila kukoma. Lakini Paulo mwenyewe kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 10 akwambia ombeni bila kuchoka. Unapochoka, unapotegemea watu wanakuombea kwamba wao wapo wanakuombea, uniombee mtumishi, wewe unaniombea. Hayo yote watumishi wanaweza wakwambie ili huenda wao wanazidi kukutumia ili wapate fedha, wafanye nini. Sasa unahitaji urudi upate akili ya uhalisia. Ndio maana ukisoma Waefeso 6:10 mpaka 18 anakwambia vita ile utaishindaje? Anakwambia vaa silaha zote za Mungu. Wewe sio mtumishi akuvalie wewe, wewe uvae. Usipovaa utapigwa, na yeye anakuwa busy na vita yake pia kiroho. Kwa hiyo unahitaji utembee na Roho Mtakatifu, utembee na neno, imani, wokovu, haki, useme kweli, injili ya wokovu, kuomba na kudumu katika kuomba na kuwaombea watu wengine. Kwa hiyo unapoomba, ina maana moja kwa moja unasaidia Mungu kufanya jambo kwenye maisha yako. Usiwe mzembe, usilale bila kusoma neno, usilale bila kuomba, usilale bila kukimbia na kusamehe dhambi na kuwasamehe waliokukosea. Lakini pia kwenye Timotheo wa pili, wa Korinto wa pili 10:3 mpaka 6 anakuambia teka nyara kila mawazo, fikra, kwa sababu kumkosea Mungu hakupo tu kwenye matendo ya mwili, lakini pia kupo kwenye mawazo yetu. Kwa hiyo anakuambia teka nyara fikra zimtii Kristo, angusha kila ngome ya mawazo, angusha kila ngome ya elimu yote inayoenda kinyume na Mungu, angusha kila maasi yote ambayo unayafanya kwenye maisha yako. Hapo ndipo utakaweza kuokoka na Mungu ataweza kukushindia kila vita. Lakini Isaya 66:2 anahitaji uwe mnyenyekevu na mpole. Anahitaji utembee katika unyonge, kutii sauti ya Mungu na kuwa mtu aliyepondeka na kuvunjika. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 ya 6 ya 7 anakuambia ombea maadui na kuwasamehe. Na maana unaposamehe na kuachilia, Mungu anaachilia neema na baraka. Lakini ukisoma Luka sura ile ya 6 inakuambia achilia na wewe utaachiliwa, bariki utabarikiwa, ombea na kuwabariki. Kwa hiyo huo utaratibu wote unaweza kumfanya Mkristo awe ni mtu anayeogopeka. Lakini pia ni kuacha dhambi na maasi yote ambayo yanaweza kukuletea giza, uchungu, mawazo mabaya, hisia, hasara, hasira, vitu vyote, uchafu huo ni vitu vinavyokutenga na uwepo wa Mungu. Uongo, kutoamini, uoga, hali mbaya zote, uvivu, uzembe, uzinzi, uasherati, ibada za sanamu, nyie mnaoabudu mipicha picha na wa mama na picha picha, hivyo vyote ni vitu vya kishetani. Usipobadilika ukarudi kwenye misingi, baadaye kitakuwepo kilio na kusaga meno. Soma kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 16 mpaka 21. Lakini pia soma kitabu kile cha Ufunuo 21:8 ili urudi kwenye misingi, umjue Mungu wa kweli, ili uwe salama na maisha yako yawe salama. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda mno. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. In Holy Ghost. Thank you.